Inawezekanaje? We Samba! Samba! Hebu njoo. We Samba! Eh? Huyu mtoto mimi nimemwona hapa. Nimekwenda jikoni mwanangu ameniita, nimemkuta tena jikoni kule. Jikoni kule naye yupo. Na sasa naona naye hivi kwani je? Eh?
Kaka, imekuwaje?
Ah.
Inawezekanaje iwe hivyo?
Twendeni. Twendeni tukaongeze twendeni. Yupo kule twendeni.
Huyu tulikuwa naye nje.
Ngoja kwanza, ngoja. Kaka. Inawezekana.
Mimi nakwambia ukweli.
Eh? Mbona uko sawa?
Kaka, nakwambia ukweli.
Eh?
Kaka.
Ni mbona kama mko sawa?
Tupo sawa.
Twende.
Twende. Twende kaka, jikoni huko, jikoni huko. Twende. Jikoni hapo, jikoni hapo angalia.
Brother. Afu brother, mimi nimekutegemea sana. Kama hutaki nyumbani hapa ni bora tu tuambie.
Alikuwepo hapa.
Sasa yuko wapi?
Mapenzi yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua. Mahaba yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua, nikizipata.
Yuko afande, unanipeleka wapi? Afande wapi unaenda wewe? Afande, unanionea tu bure afande. Unanionea tu, mimi sina kosa afande.
Nakuonea nini? Twende, utaenda kujua ulichokifanya, twende.
Unanipeleka wapi huku? Huku wapi naenda afande?
Wewe twende.
Mimi sina kosa lakini.
Mapenzi yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua. Mahaba yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua, nikizipata ni
Mitungi, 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 mitungi.
Mapenzi yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua. Mahaba yataniua.
Sasa mheshimiwa.
Sawa, sasa hivi.
Safi. Mheshimiwa tayari nishamweka sehemu ila amenisumbua sana mpaka mtu wangu umedondoka.
Pole sana, changamoto za kazi. Lakini cha kushukuru umeshamtia mbaroni. Sio mbaya. Umemtia mbaroni, umefikisha kwenye vyombo vya sheria, sheria itafuata mkondo wake.
Habari za asubuhi brother.
Njema kaka, umeamkaje wewe?
Ah, mimi nashukuru Mungu.
Ndio shemeji anasemaje na yeye ameamkaje?
Na yeye pia bado kidogo hajaamuka.
Ndio.
Ila naamini yuko salama.
Ah, basi nashukuru.
Ndio.
Sasa kaka, mimi nataka nielekee kazini.
Ndio.
Sasa sijajua vipi tunaweza tukaongozana.
Ah, kwa kweli kaka, tuongozane.
Ndio.
Maana mimi nimechoka kukaa nyumbani hapa. Labda na mimi kuna kitu nitapatapata huko kidogo.
Ah, twende, Mungu ni mwema, 200 200 utoto.
Mama Fatuma, njoo mara moja.
Ah, sawa.
Kaka. Unaona? Mimi nilikuwa nasema ukana unaniambia mimi chizi. Leo hichi mimi chizi. Leo hii mimi chizi kaka. Shemeji. Si kila siku mimi nasema. Leo mimi bado chizi.
Hapa ni tatizo. Hili ni tatizo. Halijawahi kutokea ndani ya nyumba yangu hii. Hili ndio tukio la kwanza. Haya, angalia sasa. Baada tuende makazini, tukafanya kazi zetu kuingiza riziki, tunakuta tena na mazonge kama haya. Ah. Kaka, habari gani hiyo?
Habari sasa mheshimiwa.
Safi, salama.
Sawa.
Unasemaje mnakotoka?
Wema.
Nakusikiliza.
Mheshimiwa, nimekuja hapa. Mwipwanga amekamatwa jana pale stendi. Kosa silifahamu. Kwa hiyo nimekuja kujua.
Anaitwa nani huyo mkwao?
Anaitwa Karaka.
Ah, kweli. Huyo kijana tupo naye hapa kweli. Tunaye. Huyo kijana, kuna mama mmoja alikuja hapa akaja kuseti kuwa mdogo wake ana ujauzito. Alafu chanzo cha huo ujauzito ni huyo mwipwao. Sawa? Na ndio maana tumemkamata. Kwa tuko naye hapa. Pande D. Pande D. Mlete yule kijana. Nadhani huyo kijana ndio atakuja kukupa mrejesho wa wewe au ya yeye nini amefanya. Si ndio huyo mjomba wako?
Ndio huyo.
Ndio huyo eh?
Mjomba, habari? Sawa. Sasa hivi. Salamu mjomba, shikamoo. Mjomba. Hebu niambie.
Kijana, unajua sababu ya kuwa hapa mpaka sasa?
Bado sifahamu.
Bado ufahamu, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nimekukamata kwa sababu kuna mwanafunzi umemtia mimba, anaitwa Chipu Ashim. Anasoma shule ya msingi la leo darasa la 5. Ni kweli si kweli?
Si unaulizwa wewe?
Kweli. Kweli eh?
Ndio.
Mjomba, umeshafahamu?
Nimeshaelewa.
Umeshaelewa?
Ndio.
Hapana, naomba umrudishe kijana huko.
Sawa mheshimiwa.
Ila mheshimiwa, samahani, ningeomba hili swala tulimalize hapa.
Unataka kulimaliza kivipi?
Kupa kiasi cha fedha.
Unataka kunipa rushwa sio?
Mheshimiwa.
Nakuuliza, unataka kunipa rushwa sio?
Ndio.
Sasa basi, ngoja nikwambie. Katika kitu ambacho serikali ya Tanzania au kanuni za Tanzania akitakiwi ni kutoa rushwa. Sasa basi, kwa hili ni kosa uliolifanya. Kijana, hitaji mazungumzo yoyote kwa kuanzia sasa. Kama huna la kuliongea, naomba uondoke.
Lakini mheshimiwa, ningeomba hili swala liishi hapa hapa tulimalize.
Sio kwa kunipa rushwa au nikuweke ndani na wewe, si ndio?
Hapana.
Unataka nikuweke ndani? Si unataka kunipa rushwa?
Hapana.
Hapana di. Hebu njoo chukua na huyu kijana mweke ndani.
Mheshimiwa, usifikie huko.
Nisifikie huko eh?
Naomba tulimalize tu.
Unaweza kwenda. Unaweza kwenda.
Lakini mheshimiwa,
Vijana wanakuwa waovyo huko mtaani kwa sababu ya matunzo ya nyinyi wenyewe.
Unaweza kwenda.
sawa mheshimiwa.
Taratibu zitafuatwa.
Mume wangu. Mume wangu ndo nini sasa? Mimi hadi naogopa kiukweli. Mimi hata sikabiliana naye kwanza sasa. Utakuwa na naye peke yako yule.
Kaka. Sinaona mazombezonge hayo bado?
Ndio kaka, naona.
Eh?
Ndio.
Ulikuwa unanibishia. Haya, leo hii mimi na wewe bubu nani? Juzi uliniambia mimi bubu pale. Unakumbuka jikoni pale? Leo hii bubu nani kati ya mimi na wewe? Eh?
Yaani kaka, hata mimi sielewi.
Uelewi vipi kaka? Shemeji, hamuelewi vipi? Kwani huyo mtoto ni wa nani?
Ni wa kwetu shemeji, ila hatujui.
Kwa hiyo ina maana mtoto sio wa kwenu.
Wa kwetu hatujawahi kumuona yale mambo anayofanya.
Hata sisi hatujawahi kuona haya, hatujawahi kuona.
Sasa kaka, nyumba yangu naona wewe unataka kuiharibu kaka.
Kweli baba, tumekaa miaka mingi kwenye nyumba sijawahi kuona. Ndio kwa yani toka nizaliwe ndio kwanza nayaona.
Umesikia kaka? Hata mama yake huyu, mama yake amesafiri. Ili bado sijamfikishia. Yaani kila siku mimi navumilia. Nikija kumpigia simu atashangaa sana. Atashangaa, yaani huo ni ukweli ya Mungu. Kwa mazongezonge kama haya. Ah. Kaka.
Nataka mnirudishe nyumbani, nataka nguo yangu.
Eh?
Baba.
Afande dadangu, nilivyokuona maana mguu ulikuwa nakuja kwako.
Shida
Dadangu, mimi naomba ili swala tulimalize.
kulimaliza kivipi kwa mfano?
Dadangu, naomba unisamehe. Yule mtu aliyekuwa kituoni naomba mrudishe ili tuje kumaliza nyumbani. Ninakuomba dadangu. Naomba kesi urudishe nyumbani.
Unasemaje wewe?
Ninaomba kesi urudishe nyumbani.
Siwezi. Yaani sitakuja kuweza hilo jambo. Wewe unajisikiaje? Mdogo wangu mimi amepata ujauzito, amekaa nyumbani, mdogo wako lazima afie jela. Umenielewa wewe? Siwezi. Siwezi. Mpumbavu mkubwa sana wewe.
Hili swala lishakuwa kubwa tena zito.
Mimi jaribu nataka nyumbani. Mimi jaribu nataka nyumbani. Mimi jaribu nataka nyumbani. Mimi jaribu nataka nyumbani.
Mama Fatuma.